Ndiyo, hapa zamani wazungu walikuwa wanakuja kuomba hapa. Zamani hapa ulikuwa kunapita hata sehemu boti ipite pembeni, liani kitoka huko juu kianguka kwenye boti inakwama juu. Wakoko ndio walikuwa wanatumikisha vile vitu, lakini wapadiri wakati walikuja kuombaomba huku, hiyo yote ambayo ilikuwa hapa wakatubeba maarifa yote, ikabaki tu ni majiwe tu, mlima tu hivi hivi, lakini wale wajuzi wao wanakuja wanaomba wanarudi.
Hapa mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, hapa ambako tumekaa ni jiwe, ila hii hapa ni sehemu special ambako mamba mtu alikuwa anapenda kukaa. Waswahili wanamuita nguva.
Hano iya iti ya mamba mutu. Hano yabe muchosiba maduzere msasa kisa cha unda ichwichwi ana hano yabe mu anini siba hano bwatu bona shita na ula bila na bomona akwepe a ile maki achimi na bibyo mpaka lusuko bake bana bakyo babale hano bana ba mamba mutu me hano bino to ekecha hano bino iya kyabu yanino iya kyuchusiba hano.
Mwashikale.
Ni Kibenge TV.
Kwa mpenzi mtazamaji wa KTV, ukiangalia hapa nipo kwenye ziwa Tanganyika nikisafiri na doda maji, naenda sehemu nzuri sana ambako kila mzaliwa wa Fizi anatamani apajue ni sehemu na kwaga aje, na sio surprise ambayo nitakufanyia, ila tu nitakuwa niko mwazi nikwambie huku tunakuelekea ni sehemu nzuri na mimi utaenjoy. Tunaenda kwenye mlima Bulumba. Je, ushawahi kuona mlima ambao katikati ya maji? Ndio tunapoelekea ili upate kujua ukoje na mengi na zaidi. Ni sehemu nzuri, ni pazuri, kuna miti, kuna vitu vizuri ambavyo ukipata fursa na tukipata bahati ya kupafika kama ipasavyo utaona. Sina mengi ya kuongea, lazima kwanza ninyamaze nikupe mauonjo baba, waoneshe kwanza aina ya maji huku na jinsi tunavyododa mtumbu na baadhi ya watu ambao tuko nao, na niko na mtu mzima hapa karibu ambaye pia ebone, labda waambie, fanya surprise baba, waambie tunaenda wapi.
Hapa tunaenda Bulumba. Kuna pale Bulumba kuna vitu vingi sana, muna makuku zinalia ndani, muna miti nyingi, kuna samaki ndani, kila mvuvi yote ana roho hapo hapo.
Natumaini utaenjoy, ni sehemu nzuri, watu wanaishi pale, upepo ukija, watu wanaegama. Na kutoka kule Mboko na kufika hapa dakika ngapi hivi tunatembea?
Kuna dakika 46 tu peke yake.
Mpenzi mtazamaji, tupo kwenye mtumbu na ni mashine ndio natembea, tena tupo mwendo kasi sana. Kikubwa tunaenda kule, twende tuangalie, je, ule mlima ni kweli upo katikati ya maji? Ni mkubwa? Ni mdogo? Una vitoto vingapi? Mengi na zaidi, twende eneo ya tukio, twende sehemu husika ili upate kushuhudia pamoja sana Kibenge TV. Mpenzi mtazamaji, utaenjoy vya kutosha kupitia hii show. Mimi ni Rashid Lusambo Brino Mbela Mike, nyuma kamera niko naye mtu mzima anaitwa John Kibeng Mauridi ambaye anakupa fursa ya kutuona sisi kwenye Kibenge TV. Tuenjoy kwa pamoja, twende Bulumba baba.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.
Natumaini kwamba wale ambao wanatutazama kwenye KTV, ukiangalia nyuma mgongo wangu Rashid Lusambo Brino, kuna kitu fulani ambacho kama surprise kinaanza kuonekana chenye kuwa na hali tofauti sana, hali fulani sana, na tumetembea vya kutosha sana ili tufike hapa sehemu ambako nakupaona. Basi niseme watazamaji wote ambao wanatazama wa Kibenge TV, acha niwaambieni kwamba karibu kwenye ule mlima ambao unasikika unakuwaga katikati ya maji, mlima ambao unaitwa Bulumba. Hatimaye kwetu bado kuna vitu vingi sana ambavyo vina historia kubwa, ambavyo vina ujuzi mkubwa, ambavyo kuna vitu vingi ambavyo toka sisi tungali watoto tujazaliwa tumekuta mlima upo na ndio hapa tunazokaribia. Kwa hiyo mengi na zaidi, mpenzi mtazamaji, sogea kabisa, waoneshe baba, cheza nyuma yangu ili upate kuona, je, ni mlima ambao upo, ndio mlima Bulumba. Sasa kama ulikuwa unasikia sikia mlima wa Bulumba, mlima wa Bulumba katikati ya maji, ndio huu hapa. Utauona jinsi ulivyo kwa hali na mali, kwa uzuri wake na sifa zake pia, na baadhi ya watu ambao tutaongea nao kuhusu sifa wa mlima wetu. Ni mlima upo tarafani Fizi. Bila kusahau mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, hapa tuko Mboko. Tuko Mboko tunaenda. Acha niwape tu niwakaribishe karibu sana kuona mlima wenye kuwa na raha kama hii uko katikati ya maji kwetu Mboko. Ni mengi zaidi ambayo utajua kuhusu mlima Bulumba. Shirikiana nasi mwanzo mwenga.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Mpenzi mtazamaji wa KTV, hapa ndiko kwenye mlima Bulumba. Ukiangalia mlima mkubwa sana ni hapa, ina vitoto vyake viwili, mmoja hiyo hapa na nyuma ya mlima huu kuna kingine kitoto cha huu mlima. Ni mlima ambao katikati ya maji, mlima ambao wenye kuwa na historia kubwa sana kwa Wabembe ambao waliishi Fizi, ama wewe Mbembe ambao uko nje ya Fizi, unaweza kuwa uko Kongo ila ukawa nje tu na tarafa ile hapa la Fizi, ulikuwa hujawahi kusikia mlima wa kwenu, ndio huu hapa. Karibu bwana, karibu mpenzi mtazamaji wa KTV upate kushuhudia mlima ambao upo katikati ya maji, ndio hapa mlima unaitwa Bulumba. Yes, kwa mengi na zaidi tutaenjoy vya kutosha, utauona ulivyo. Nadhani tumefika. Karibu sana, karibu tena sana upate kushuhudia ule mlima ambao ulikuwa hujawahi kuona. Leo kwenye KTV utapata kuona.
Kamata hiyo kamba metre. Kamba mtu.
Unaingia watu.
Watu wanaingia kama.
Hautaingia na nafasi ya kuikala, unakulala utalala
huko. Huko kwetu tunapanda huko. Nyumba iko hapa.
Malungu bale betu betu tele betu benu wana bakyolo benu tolea.
huko
Hiyo hivi ni kilima, tunaweza tutazunguruka, mtaikamata yote tutazunguruka hivi.
Amaka hapo njia.
Hapo tuzunguruka na mashini hivi.
Tukizunguka hivi unaenda panjia fasi moja hivi.
Atazunguka.
Hawa wachawi walibeba ile kuku kabisa. Wenyewe tukaribisha.
Kutokana na historia nyingi ambazo tunasikiaga kwa wale ambao waliwahi kufika hapa, kwa sababu na mimi ni mara ya kwanza kukanyaga hapa, ila namshukuru Mungu pia nashukuru na wale ambao wanaishi hapa katika hali ya kulinda mlima, wale wakoko wetu. Mungu endelee kuwabariki na endelee kutujali sisi wajukuu, maana tumefika sehemu husika. Ila hapo wanasemaga ukifika kuna kitu kinakukaribisha. Ukifika mara ya kwanza unasikia kuku huwa inawika, ila leo bahati mbaya haijasikika na hatujajua kwa nini, ila kuna baadhi ya wakaaji wa hapa huwa wanasema kwamba kile kitu huwa kinafanyika na huwa kinasikika. Habari yako kaka?
Habari ni mzuri. Hapa tuko Bulumba. Na hivi tuko Bulumba hapa kuna ikala kuku dume na huu nafika inawika mea, lakini naona wenye maarifa yao naona iko sawa, shaichukua mea, lakini naikala hapa kila siku kabisa.
Ila hiyo kuku inakuwaga niko hapa na mtu akifika lazima iwike na mtu aisikie.
Ndio.
Unawaza wenda inatokana na nini kutokuwika kwa kuku?
Mi nahisi kama inaonekana vile ni ya maarifa, stadile wale waliweka ndio walikuwa ichukua.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyopata kusikia ni kuku na kwaga iko hapa, ni kuku yenye kuwa na maarifa, labda wahusika ambao wanaimiliki hawakutaka leo isikike mbele ya KTV upate kushuhudia na we miujiza ya mlima huu. Kwa mengi na zaidi tutazunguka kwa pamoja. Hebu fatana na mimi, tunaanza kupanda mlima ambao unaitwa mlima wa Bulumba. Kuna mtu mzima mwingine ambaye nakutana naye hapa, lazima niongee naye mawili matatu. Habari yako mzee?
Habari yangu ni mzuri kidogo.
Naona hapa tuko juu kabisa ya mlima. Ni mlima unaitwaje?
Huu mlima unaitwa Bulumba.
Kuna nyumba hapa watu wanaishi, mvua ikitukuta hapa tunaweza tukaigama?
Hapana, hapa kwa nyumba yenyewe ni majiwe tu, yani mnaonaona. Njoo nyumba zenyewe watu wanaingia ingiaga humu pembeni pembeni. Humu njoo nyumba, hata mvula inyeshe aje, yani hauzi koroana kabisa.
Naona hapa kuna jiko, kama kulikuwa kunapika watu hapa chakula. Jiko hili hapa. Eh bwana, hebu niletee, cheza na kamera huko kidogo, watazamaji wetu wapate kuona hichi ambacho kiko hapa. Hili hapa ni jiko. Je, hao watu wanaishi hapa ni wavuvi au kuna watu, baadhi ya watu wengine ambao wanakaa kwa sababu hapa ni jiko, watu inaonekana hapa kuna watu walikuwa wanapika na kula na kadhalika.
Hapa wenye walikuwa wanapiga walikuwa ni wapeshere, wakitoka kule mchikavu wanakuja kuroa huku, baadaye ndio wanakuwa wanapiga hapo, wanaleta chakula yao kabisa, wanapiga ugali na samaki wanachoma wanakula.
Labda nyie ni wenyeji sana wa hapa, ni wenyeji wa hapa, mna mengi ya zaidi ambayo nyie mnajua tofauti na sisi, ama sifa za mlima huu mnaweza mkatuambia ili watu waelewe kweli hapa tulipo tumefika kwenye mlima wa Bulumba.
Huu mlima ni mlima ambao Wakoko ndio walikuja wanatuletea huu mlima. Hata sisi watoto tulimezaliwa tumekuta tayari huu mlima umeshafika hapa. Lakini kwa mazungumzo ambao watu wanaongea wanatuambia kama mlima huu umetoka sehemu zinaitwa Kabimba kule Masima lake ya Kalemi. Hiyo ndo ililetwa hii mlima hapa. Mingine nabaki mizimu, ingine nabaki mizimu ni ubwari huku ndio ingine nabaki. Hii ndio wanaita Bulumba, hii ndio nabaki iko hapa.
Ila huu mlima una miaka hapa na wanasema kwamba eti ni mlima ambao unatembeaga, ila cha ajabu mlima una miaka mingi sana tunaonagonaga hapa. Kwa hiyo labda enzi zile kipindi nyinyi hamjazaliwa, kwa sababu sisi ambao tumezaliwa mamil nefsa na wanatukombia hivi hatuwezi tukaijua zaidi sana tofauti na wale ambao walizaliwa enzi zile.
Ndiyo, hapa zamani wazungu walikuwa wanakuja kuomba hapa. Zamani hapa ulikuwa kunapita hata sehemu boti ipite pembeni, liani kitoka kujuu kianguka kwenye boti inakwama juu. Wakoko ndio walikuwa wanatumikisha vile vitu. Lakini wapadiri wakati walikuja kuombaomba huku, hiyo yote ambayo ilikuwa hapa wakatubeba maarifa yote, ikabaki tu ni majiwe tu, mlima tu hivi hivi. Lakini wale wa ujuzi wao wanakuja wanaomba wanarudi.
Kitu ambacho tunajisahau sana sisi watu weusi ni pale tunapokuwa tunapoteza mila na desturi zetu. Hapa tulipo ukisikia ni historia kubwa sana, ni mlima ambao umejaa, umeashiria kuwa ni mlima wa babu zetu ambao wanalinda tarafa letu la Fizi, wanaitwa Bakoko, ndio walikuwa wahusika hapa, na kuna mambo mengi ambayo yanafanyika nyuma kama unavyopata kusikia historia. Kwa hiyo bado tupo kwenye mlima wa Bulumba na hichi ni kitoto ndo ule mkubwa, kwa sababu nasema kuna Huyu ni mtoto Baba, hebu waoneshe kwanza ukubwa wa ule mlima kule ili wajue hapa sisi hapa hichi hapa ni kitoto, ila ukubwa mwingine ni huku upande wa huku mlima huko huku.
Huyu ndio mtoto. mkubwa yeye ule.
Oh, mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, licha na mazumuni ya Kibenge TV kufika hapa ni kuja kukuonesha mlima ulivyo. Laiti kwamba hapa pangekuwa watu wengi tungepiga story kama kawaida show ambazo tunazifanya huko mitaani. Lakini kikubwa sisi tumekuja hapa ili tuje tukuletee moja kati ya historia ambazo zinasikika sana hapa kwetu. Inakuweje baba? Jamani. Mtaelewa hali, sorry tuanze. Mtaelewa hali, tunaona tuko zetu mlimani hapa. Baba, hapa tuko kwenye mlima Bulumba na hapa tuko na mmoja kati ya wakaaji hapa MBOKO ambao wana historia fupi kuhusu mlima huu. Ni mlima una siku nyingi za kutosha kama nilivyokuambia awali hapo mwanzo, na acha niongee na mzee ili tuendelee kupiga story zaidi. Kaa pamoja na KTV utaburudika vya kutosha mwaka huu, usijali. Habari yako tena?
Habari yangu ni mzuri. Ni Kibembe Kiswahili.
Ate bembe sawa, te Swahili sawa, ila lugha si ya ululu ile sawa, bato bashi Mungu ebembe ba Mungu Swahili. Si vile baba, unasikia Kibembe, unasikia Kiingereza, unasikia Kiswahili, kila lugha duniani unaipata. Hebu tupige story kidogo, labda tuambie historia ya huu mlima kiufupi, kwa sababu zamani tulisikia ulikuwa mlima ambao labda boti ilikuwa ipiti, meli ilikuwa ipiti, na isitoshe mlima huu ulitoka wapi na hapo ulipofika ili ufikie hapa wapi ulipokuwa?
Mbo luno lukulu tolwa bwana bashulu cha wetu.
Ndio.
Luno lukulu yena wana male malungu imalo tusukumina mpaka male malungu matu onda ni iba maseto mwene tuzone afizi. Luno lukulu luna mia karibia maelufu lole yano mpaka lwachule ya partir ya mwa wa elufu imwe na makana matosha ubanda wo tobito bado tatuna bochwa mpaka luno suko bino toshile batu bazima to ele na luno lukulu to molomona. Luno lukulu lulukulu lwachule Isaka mbo emuchibwa Atanga o Atanga ele mboka muchibwa Makalemi Abemba iwe eke chinungulu sana obanda mahaki. Sasa iyo chachule chibile ngolo chibile machana na nlumiana. Sasa ipindi bachule machana na nlumiana, nlumiana aloshikala ngila iwe muchibwa mizimu aloshikala fasi mubuchibwa mizimu na china bule bobwale bwa buchibwa oli orasi olya dine bala bakyo ya olya bobwale bwa olya banika bakyo bona ibitulu ile olya onchanga. Kisha ho no Bulumba onu machana ono ashichwa mara moja ti mpaka sehemu chano MBOKO na takyo ba MBOKO nkamilifu akyo baimanina no mwilila imu akalima aimanina kabisa zaidi.
Ipindi alula hano basoshi bambuka bazee balosherekia ewe impikila mashangwe ashimana ashibuta bana bake babili wa machi na wanlume bose babili bale yano bale wa masa ka bale baachana babili ka balalumiana babili bose bale yao umuno unguchula manda ni nabu yuchule hao. Sasa bano abwana ipindi bachule ano bimuba bitu byabula sana tabimulo ovyo ovyo. Midi twenene ya tutuzere ya nchuba ano bimukashi ba myanya. Yani bimuba uyungwa imulila ono me mambuchi o chimulila makokoriko mashuka chimutambwa i zamani ekyo bachungwe musaka paroasi ali chomba omba ano batote bimwetana pembeni bino ete bino bile ano boti tane mongao ina maana ani ashisaki onu yoruka ola bila boti akashishi mama wao bibyo babi mukashi yela mwikechi sana isina lolo lukulu changana na gisi bimu bana chila puissance ne pindi bakyungwe balo shiriki shiriki sana imango chomba omba no ato chechose puissance chibisha sangwa sangwa ano chose bae a bino shilingana bashile batongana bashimo chubi ombele chaniwe twaye wa bitu byose nabazu nabakyungu na tuso itabile bashanji chobe ama oo chino suka chimuba oba oo mulolo kulululu lolo nlome lolo okwise bokyu nabokyu
Lono lwa mati Unu inabona wakati na mlomiana loshikala mizimu ni mizimu na china
aloshikala mizimu ni mizimu na china. Sasa uno abuchibo ibulumba naye mumu mbulumba imuba o imumulila ya nlume lakini bakyula chicho o bale batu ba musenge bakyosaka umbuka obachu chibunda bayo olya chile o chikyo chobe wana ba wa kanisa yedake lomo baitawala ibatu bakyo chila chabo o bachuchishika uno mbaki ombele yengelecha bashu ulu yengelecha malungu.
Mpenzi mtazamaji wa KTV, tuko tunapiga historia. Labda mzee ameongea lugha nyumbani, lazima nijaribu kuelewesha kidogo. Huyu mlima ni mlima ambao ulitoka sehemu za Kalemi huku, sehemu inaitwa Kabimba, na ilikuwa ni mlima wa mwanaume na mwanamke. Mwanaume ndo alibaki kule, anaitwa Mizimu. Mizimu ni sehemu za Ubwari. Ubwari ndio kumebaki mizimu, mizimu na jina. Huyu ambaye alikuja hapa ni Bulumba, ndo mlima ambao uko nyuma yangu. Hichi ambacho nimesimamia mimi hapa Rashidi Lusambo ni kitoto, na nyuma kule kuna mtoto mwingine. Isitoshe, zamani hapa katika majira saa 6 ya mchana palikuwa panasikika miujiza ya kutosha. Kuku zilikuwa zinalia, kondoo, mbuzi na vingine vitu mbalimbali, mara shuka na kadhalika. Hata wavuvi na wababa zetu pia ni hadithi ambazo walikuwa wanahadisia kwamba hata saa 6 usiku ni vitu vingi sana vya miujiza vilikuwa vinafanyika hapa, na hapa palikuwa panawaka. Kutokana na hiyo hali, wazungu mapadri wakaanza kuja kuomba, kuja kuomba, mimi na wewe hatujui ndio walikuwa wanakuja kuombea kuhusu nini. Baada ya hapo vile vitu vikaanza kubadilika badilika, ikaonekana labda kuna baadhi ya vitu ambavyo wazungu walipeleka, na baada ya hapo jani ilikuwa ikitoka hapa ikienda, ni meli ilikuwa ipiti karibu na mlima au boti ilikuwa ipiti karibu na mlima. Kwa hiyo jani ikitoka hapa ikiangukia kule kwenye ule mtumbu, lazima kule ajali ifanyike, izame. Na mwisho wa siku hali ikaendelea kuwa aje baada ya hivyo vitu, basi makanisa waedake wanani walikuwa nakuja kuchinjia makuku, kuja kufanya mambo mengine katika hali ya kuamini kwamba hii ni mlima wa Bakoko wa mababu zao, na ndio mlima ambao unastahili pia watu kuja kuongea na mababu zao. Ila baadhi ya hivyo na siku zinavyozidi kwenda vitu vilianza kubadilika mdogo mdogo mpaka sasa hivi. A partir aba kyongi mango chombela na kadhalika na bino wamonete situation eshikyo babile lokolo tofauti na al na bino.
Situation bino yashishanje lombaka bapeshere kwanza benyewe bashimu uchwano ni lala hano ichuka miima bachuke hano balye mbula inabo abana bo mu mabwe bibi ti mpaka shiwile mbula. Ina maana byose bibili hano byaule hata ino ipinde abita babile bita bamai mai babe akino lokolo nipinde bamai mai babe akino lokolo bechu bachika no kama mama wana wososa shibwa aije bwake bwa mupya mupya bale bechu babo ipindi mupika pika mabombe onu byashichika yose byashiota byashimena byachi bya mupya. Ina maana cha chose byose birimo bya abashu ulu cha witu byose byaluma tu a isina sinelea milio milio masase manini manini tusa byauma tu ababijenga ingene nafasi fulani obi obyajenkarte weno ichanga ino tushikyo chose bano bapeshere babeni tawole yose ile ibakyo mona yasona ikyo balonge wano ikyo bafasi bunda bafoto tu bino basi.
Bitwete bibyo mbechu asa melongo e bembe tamamone tibila ichiminya bakoko ile mitu ya mulumanga sana.
Aho kabisa twashichulukumbu unuma déjà twaboe wa muda bakyungu boe abyamanga. Bakyungu kabisa batoe a uzamini yose bile eke chano bale bakyungu na ipindi balo aka naye bakyungu abenene bano matu amono mbuka tabakyu ubalungemo bapadiri.
Au wapadiri labda walikuwa ni wapadiri wa kizungu au weusi, kwa sababu kuna wapadiri wazungu na weusi pia.
Walikuwa babile bapadiri bekyungu, babile bakyungu bala bamwe kuwama bapadiri na china babile bakatolika ibe musakala paruasi ya Katolika ba achwe ano na vedete ba cho omba ba ombe ba ete byabo longe ba oto bibi na bibi nipindi balomalizaka bana balupata kano bana haya mpaka lunsuko tatukyomanya ka bakyo beo ka ba ule wa bakyungu tatuiki.
Apare nicho ona ano ni watelecha bato ano icho watelecha bato ano itani be watelecha bato bile itena labda ichuna mango balo mona ekyanga maksida mamotoke ano na ano maboti zama mameli na binge na binge bashimona ata mango bashiolo chaweto balo kwa mangasana bashichwe tibili perimetri chongana abulumba kalwita na nibwe imango watelecha basafiri tamamango pata pata mali maksida mango tofauti na malenga meto ni wewe bachulwenda pelo chose boboe a botoshikila lukulu swate babe mochio na ano mbakalwita na nibwe iwatelecha basafiri bamango safiri anu imango itana bien bien o salama bile mango zama.
Ndiyo. Baadi mango cho naona bibe imuchuyo na mbaka na mwete mbele tatubi mutambikia yohano. Ne pindi bachule baona ona bashanji mango cho tambikia pandikia ipandikia uno maboti mabibi majita na tampembeni hata ona chwa nyaka wa hatari ule boti sina lo muhano sasa ulunusuku ba yane ano batu basale nyaka wa awe babu ndilonge safari ba aye ina maana bili mwe bambele nwe taene tanano boti ye mukasheta ajali te mwe talonge majali mbaka bila basi bimutumi ishibo mbele tabi ekyo be olungi.
Mpenzi mtazamaji, mlima huu una historia kubwa sana. Mlima huu una historia nyingi ambayo mimi na wewe tulikuwa tujui, na tumaini leo tunaanza kujua baadhi ya moja baina ya kimoja. Kwa Wabembe ambao wako nje, kabila nyingi ambazo zinasikiaga kwamba huku kwetu tarafani Fizi kuna mlima ambao unakuwa katikati ya maji, ndo huu hapa. Ni mlima ambao unaitwa Bulumba. Na labda niulize swali lingine, ule mlima wa mizimu, je, nao na uliwahi kufanya fanya miujiza kama hapa hivi?
Ndiyo. Ayonge mizimu ayonge byo bibyo tabi mwita na mtu ovyo ovyo wala boti. Mbake ongwe kwanza china mizimu. Ina maana ile mizimu tuna china. Mbake onga abile nkatikati na maki baada maki masha masha na shena washikwama sasa na nchanga bino wabundana kabisa umuchunge na nchanga. Onge ala kitabi mwita no ovyo ovyo. Kwanza tuzere tu abi mwitano. Yobi mwenyewe mwana miujiza bino maduzere ya nchuba. Ya wale mizimu lakini ayanga mizimu bibi byose tumotendao ayangeta ikyo balunge imu itu yose ashilengana.
Eske bapadiri nabo balusaka ano bosafiri mpaka iyo ete tibimu ete kawaida ano bino au bya après bwimango cho icho priano mpaka lwikeme abyo bito ola na obyo wacha oshikala usalama ete ano no sibya ubini.
Ndiyo bai musaka no bapadiri na mavedete bai mpaka ole mizimu mpaka ole mizimu ole dinu kiwenge kanisa wa Bakatolika ule. Ba ayi bana ya ule ba yingi cha kanisa ule me ba ombe kwanza ule mizimu ba ombe ba ombe ba ombe imaiza labu yo mbechutukire ni ba muomba inde bali nchingi cha bongela fulani chiba muita.
Nakwambia usipime, Kibenge TV ni moto wa kotea mbali. Sisi tumefika mpaka sehemu husika kwenye mlima wenyewe. Labda kuna vile ambavyo mliona tofauti na hivyo, mnasema kwamba Bulumba Bulumba, kuna wale walifika Bulumba wakaishia majini, la mimi na timu nzima tupo kwenye mlima wenyewe. Kwa hiyo acha nikupe fursa basi ucheze na kamera ikuzungushe mlima mzima upate kuona mlima wa Bulumba wote ukoje.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.
Okay, mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, kama nilivyokuambia hapo, unaweza kuona nimesimama kwenye jiwe, ila sometime inaweza ikawa kiti pia, kitu ambacho hujui ni usiku wa giza. Nitaongea na mheshimiwa bado tunapiga naye story, ndo anajua ufupi kuhusu hapa. Mheshimiwa, hii hapa ni jiwe, ila nilivyofika pale MBOKO waliniambia hichi kilikuwa ni kiti ambacho mtu fulani ambaye alikuwa anaipenda kuikalia hapa na watu walikuwa wanamuona. Huyo mtu ni mtu wa aina gani alikuwa anaikaa kwenye hili jiwe?
Hano iya iti ya mamba mutu. Hano yabe mucho siba maduzere msasa kisa cha unda ichwichwi ana. Hano yabe mu anini siba hano.
Watu bona shita na ula bila na bomona akwepe a ile maki achimi na bibyo. Mpaka lusuku bake bana bakyo babale hano bana ba mamba mutu. Me hano bino ato ekecha hano bino iya kyabu yani ino iya kyuchusi hano. Lakini chino suku daibu chimone ashimo mone elo marahaba ba wichwa babu nda maeswe bale ba plongeur bana zamilia usina maki basanganye mwana banasanga mwana kondisi ibundo la mwana ba uchwe mpaka bakyo uchwe mpaka bimta bakyo bashie ewe mpaka ba uchwe bibalo bibamunwa babe eano ba uchwe bashikula mwana na mpaka to matenda ale u manda na maki.
Hapa mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, hapa ambako tumekaa ni jiwe, ila hii hapa ni sehemu special ambako mamba mtu alikuwa anapenda kukaa. Waswahili wanamuita nguva. Ya, kama sipotoki na wewe nguva. Hapa ndio alikuwa anapenda kukaa. Sasa kwa siku hizi kama unavyopenda kusikia mzee amesema kwenye lugha hii yetu ya asilia kwamba siku hizi mamba mtu haonekanagi tena, ila wale ambao ni wavuvi ambao wanakuwa na ile kazi ya kuzamilia chini ya maji wanakutanaga na baadhi ya watoto. Kuna watoto na mpaka sasa hivi wako chini ya maji, ila kwa kuwa tuna ule uwezo na tuna zile nguvu za kuwaona, hatuwezi kuwaonesha. Kwa hiyo ni mlima ambao una historia nyingi sana na kuna baadhi ya vitu vinahitajika hapa ili kile kitu kionekane. Kwa mengi na zaidi, labda una kingine ambacho ungeongelea kuhusu hii nafasi ambacho hatukukuuliza, wewe ndio unakijua zaidi.
Ano ale atu atenda nebo bale bashuulu witu ibato kabila unoso uwezo wa uno kama tumwejifune leo bashuulu bikilile byose ekile kidogo twikilile twimubula bazee, lakini wenu ekyanga tabe mu buchimone ete mamba mtu tabe mu buchimone ewe mpaka tushikyo chose ba onu anjolo elo mpaka ekolo ta ole yose shetani yose ile yoshimone ta ole yose yasore yoshimone.
Labda oshile engeno emwishimonda imanya zaidi ekyanga mamba mtu ami anano icho anano wale babilo kwimonewe abala lamake banasangana nake tamuzuru au ibatatiza zaidi.
Tabi muzuru ebo labda obo ochwe ni bo wachwa mishu cholonda wake mwana aizi cholonda ewe ha wibe mwe ana, lakini kama wachwa nchobe mishu fulani fulani tu kwanza weti mwana obe tu na umatu aingile makimaki aya bibi.
Ni mtu ambaye wenda kama sisi Kibenge TV tumefika hapa, tumekuja kwa nia nzuri, hawezi kutuzuru. Ila ukija na nia mbaya ya kumtatiza, kumvuruga, utakuwa hauna bahati. Kwa hiyo ukija hapa uje mtakatifu kama tulivyokuja sisi kwa nia nzuri, utatoka hapa uko salama. Sidhani kama kuna mtu yeyote anaweza kafika kufanya utundu, vurugu hapa.
Taule.
Yusu baba mbami na bange baki ochoelela.
Ndiyo bami anu ifasi abami baki ucho bachoelela bacho itabyabo ba oto anyi bya bibyo.
Hii nafasi takatifu upande wa Wabembe bado hata wami wanakujaga hapa wanafanya kama kawaida kiuhalisia katika hali ya kukamilisha.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.
Hey, hapa ndo usafiri umetufikisha hapa. Tumesafiri kwa mtumbu na ndo hivi ukiangalia kuna mtu ambaye namfuata moja kwa moja, nipige naye story mbili tatu hapa ili naye atuambie. Habari yako?
Salama salama.
Pole kwanza na safari.
Ndio tuisha poa, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Tunataka kurudi labda kutoka pale mpaka hapa ili kufikisha watu hapa, labda inaweza kuwa ni sisi mmeona ni watoto wenu, kuna watu wengine wanafikisha hapa, inaomba nini na nini haswa?
Kutoka kumchanga kufika hapa, gisi uliona tulikuja na usafiri wa mtumbu, yani ni mumaji mtumbu na kamashini na karibira ndio ilituma tunafika hapa.
Yani kusoza unaweza ukatembea saa ngapi kutoka kule na huku?
Kutoka kumchanga kufika hapo kwa kusoza unaweza fanya saa vile saa na nusu wala saa moja hivi kwa hesabu ya haraka haraka.
Vijana wa leo wana ile tabia ya kupenda fasi za starehe kama hizi. Labda kuna vijana ambao wakipenda masorti na nini waje kufanya picnic, maenjoy, wanafikaga huko kuja kufanya picnic au hairuhusiwi?
Wanafikaka na inaruhusiwa. Hata anaweza kumbuka wakati tulikuwa kwa Uvira, wa vijana kutoka Uvira na Bato Neema ile ya Kizenga wakafika mpaka hapa wakafanya picnic tena wakarudi.
Serikali vipi, haisumbuagi vitu kama hivyo kwa tatizo ao? Kabla ya kufika hapa unajua kwanza unaenda na serikali ulipe au wakupe ruhusa wao.
Kama ni njia nzuri, serikali itakupa ruhusa, ninakusindikiza uende ukafanye vyako, lakini kama ni nia mbaya hawakuruhusu.
Mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, hapa sio sehemu ambako wewe unaweza kuja kufanya mauzauzaa, michezo michezo, serikali kukubalie. Hapana. Hapa ni sehemu nzuri, unaweza kuja kwa usalama ukafanya sherehe, ukafanya vile kutokana na uwezo wako kama una nia. Na kwa kumalizia malizia, mpenzi mtazamaji, hivi ndio tunaanza kuingia. Baba njoo tuende bwana, ingia. Na hapa nilipo nadhani nimefika mwisho wa show yetu na tunaanza safari ya kurudi Uvira. Mpenzi mtazamaji wa KTV, mimi ni Rashidi Lusambo Brino ambaye niko mbele ya kamera. Nyuma ya kamera niko naye mtu mzima ambaye anaitwa John Kibenge Mauridi ambaye anakupa fursa ya wewe kutuona sasa hivi. Zidi kutufuatilia, zidi kutufollow, zidi kushare page zetu zote, platform zetu zote. Andika pale Kibenge TV utatupata. Ukiwa na maoni yoyote, dondoka na comment, tutaisoma. Asante.
Cha woga.
Acha woga na ndio naogopa.
Sasa mimi naogopa mimi nasema hivi kwa live. Unaogopa wewe?
Mko karibu.
Sio karibia mtaa. Kwa nsirika.
Hapana, atatoweka. Pikapu yake.
Turudie.
Mwashikale.
Twende baone nao kingine katoto kingine kwa.
Hapana, mtoto turudie. Ni bana drone.
Kingine katoto kwa hapo.
Kamera yule likamata.
Ka wewe kamata.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.